Nyota wa zamani wa kandanda katika timu ya taifa ya Ujerumani Lothar Matthäus, na ambaye aliwahi kuwa nahodha wa timu hiyo, amefanya ziara ya siku mbili nchini Kenya kwa lengo la kuwahamasisha vijana wanaopenda soka pamoja na wadau husika kukuza mchezo huo zaidi na kuimarisha vipaji vinavyoinukia. Akizungumza na DW Kiswahili baada ya kutoa mafunzo kwa vijana walio na umri wa chini ya miaka 16 na walio chini ya umri wa miaka 18 wa klabu ya Mathare, ambapo pia alifanya nao mazoezi na kuwapa mbinu kadha wa kadha za usakataji kandanda, nyota huyo amesema amefurahishwa na jinsi vipaji vimejaa ingawa vinahitaji kukuzwa.
And you see they need practice. And I hope the watching the training session will teach
Waona wahitaji mazoezi. Natumai kocha amekuwa akifuatilia mazoezi haya na atawafundisha zaidi na zaidi na kuendelea kuimarika na watimize ndoto yao ambayo ni kucheza soka katika ngazi ya juu.
then they get better and better. Play football on the highest level.
Lothar Matthäus ameongeza kuwa Kenya inaweza kutimiza ndoto yake ya kucheza katika kombe la dunia ikiwa mazoezi ya mara kwa mara ya soka yataendelezwa kwa vijana, kando na kuipa kipaumbele suala la ukuzaji wa vipaji vichanga katika kabumbu.
They have players in Europe who play in best players
Kenya ina wachezaji wazuri wanaocheza Ulaya katika timu bora za daraja ya juu duniani.
in the best league, play on the highest
Ninafikiri hiyo inaweza kuwachochea wachezaji chipukizi kutoka Kenya.
young generation player from Kenya.
Akiwa na umri wa miaka 56, Lothar ni mwanakandanda mstaafu, ni balozi maalum wa kampuni ya Star Times ambayo pia inapeperusha matangazo ya mechi za soka la Ujerumani, Bundesliga.
Wish you fun today. I will have fun. I'm
Vijana na wadau wengine walionufaika kwa mafunzo ya Matthäus wamesema vyuo vitatu vya mafunzo ya vijana alivyofundisha wakati wa ziara yake vimenufaika pakubwa.
Amewahi shinda World Cup, amechezea Bayern, amechezea Borussia, so ni legend na nimesikia raha kumuona.
Aliongoza Ujerumani kutwaa kombe la dunia mnamo mwaka 1990. Alishiriki katika kombe la dunia mwaka 1982, 86, 90, 94 na 98, hivyo kuweka rekodi ya mchezaji aliyecheza katika mashindano mengi ya kombe la dunia. Mchezaji huyo wa zamani wa Bayern Munich ametoa wito kwa Ujerumani kuimarisha uhusiano na Kenya kwa kuwa kuna vipaji vingi vinavyoweza kukuzwa.